Vipi Tanzania? Hii hapa ni thejinnaz, tunazibeba brandi Tanzania. Karibuni sokoni, karibu tena kwenye Business Battle, battle fulani la uhakika. Mimi naitwa Mr. Ndeme hapa, thejinnaz kutoka thejinnaz platform. Na kama huja subscribe account yetu ya YouTube, ningekuomba sana sana uweze kufanya hivyo ili kusudi tuwe tunakwenda sawa, mdau wangu. Leo tuna battle kuhusiana na swala zima kuhusu msimu huu wa Valentine. Katika pitapita zetu kwenye mitandao ya kijamii tumekutana na taarifa ambayo imetoa takwimu za wakazi wa Dar es Salaam, Dodoma pamoja na Lindi kuongoza kwa kuwa na wapenzi wengi. Nikasema sio kesi, sio deni, niweze kuileta hapa kwenye Business Battle ili tuweze kubato. Hizo takwimu zinasema kwamba Dar es Salaam mtu mmoja ana uwezo wa kuwa na wapenzi 9. I say, kama unakaa Dar es Salaam na una mpenzi mmoja na yule mpenzi wako wewe kwake tena uko peke yako, jipige kifuani mara 10 kusema nyinyi ni waaminifu kuliko kitu chochote. Dodoma takwimu zao zinasema kwamba wakazi wa Dodoma, ukimwona mtu mmoja anakuwa amejilimbikizia wapenzi 5. Lindi anakuwa amejilimbikizia wapenzi 4. Ila Dar es Salaam ni noma sana. Dar es Salaam ni noma sana. Ndio maana ukiangalia ndoa zimekuwa ngumu sana kuweza kusimama kama ndoa kwa kipindi hiki cha siku hizi. Ndoa nyingi zinavunjika. Dar es Salaam watu wana pesa za kuchezea, watu wana pesa nyingi sana. Mlete mlembo wako kutoka Usukumani huko, mtupe Dar es Salaam. Unajua Wasukuma jinsi wanavyokuaga wazuri, ndio maana akina Manara wamechemka, wanakimbilia kusema kwamba alitaka amwache siku 2 kabla ya ndoa yake na vitu vingine kama hivyo. Lakini kiukweli wanawake wanapitia changamoto kubwa sana kuweza kuhimili mikiki mikiki ya vijana wenye hasira kali, tena wenye pesa za kutosha. Kwa jinsi maisha yanavyokwenda, najua jinsi lilivyokuwa kali mjini, unajikuta mdada wa watu maskini ya Mungu kweli aliolewa kwa ndoa, lakini anaamua kuuvunja ukimya na kuiona ndoa yake tena haina thamani, kwa sababu kakutana na kijana mwenye pesa, anampeleka kidimbwi, anamnunulia chipsi, anamnunulia iPhone na vitu vingine vingi. Kwa mwisho wa siku anaona ile ndoa haina tena mpango. Bana, Dar es Salaam mwingiliano ni mkubwa sana, mkubwa mno, na washikaji wengi wanaorukaga waga hawakumbukagi kabisa kutumia kinga. Ni msala juu ya msala. Dunia inakwenda kasi sana na sio mchezo mdogo, asikwambie mtu kitu babu. Lakini leo nilitaka tubato kuhusiana na hilo. Kama uko Dar es Salaam, uko Dodoma au uko Lindi, hebu tuambie takwimu hizi hapa zinaweza kuwa za kweli kwamba mtu mmoja anakuwa na wapenzi 9 kwa Dar es Salaam, Lindi anakuwa na wapenzi 4 na Dodoma anakuwa na wapenzi 5. Mapenzi yanakwenda wapi? Mapenzi umekuwa ni mchezo gani? Kwa nini? Ni kwamba watu wameshindwa kabisa kutulia na mtu mmoja. Pia kwa wanaume pia kuna uzito, kwa sababu changamoto ni nyingi sana. Unaweza kuwa na mpenzi wako mnapendana, lakini huko njiani kama haujachunga ule moyo wa tamaa, utakutana na warembo wengi. Pita feri pale Kigamboni ujionee wenyewe, ujionee mwenyewe jinsi kulivyokuwa na watoto. Ni hatari, ni hatari. Hata kama una ndoa yako iko imara vipi, lakini kwa vishawishi vilivyopo siku hizi, na watoto ni wazuri, Wote wanajua kuvaa, wote wanajua kung'aa, wananukia. Hiyo ndoa yako itavumilia vipi? Huyo mwanaume gani ataweza kuvumilia? Hata Samsoni alikuwa na maguvu kweli kweli, lakini aliyemfanya Samsoni kuishiwa nguvu ni mwanamke. Mungu wangu, wanaume pia tuna mitihani, wanawake pia wana mitihani. Tufanyeje ili kuondoa hili jambo? Jamani, watu warudi njia kuu. Na watu wanakuambia michepuko ina ufundi mwingi kuliko wa mama wa nyumbani. Ni hatari, ni hatari sana. Lakini kuna baadhi ya wanawake wanakuambia sababu michepuko wanapata muda mchache na yule mtu, ndio maana wanamuonesha ufundi ambao haupati ndani. Na wanaume wakipata ufundi kidogo, wao wameshatembea ndani. Tena ukimwambia mtu kaa hivi hataki, basi ni changamoto tu. Jamani, jamani, ni mitihani. Lakini mimi nitaka tubato kuhusiana na hilo. Kweli Dar es Salaam tumefikia kiwango hicho kwamba ukisikia mwanamke wako au mwanamume wako anakwambia uko peke yako kwangu, na kweli ukawa peke yako, ni jambo la kumshukuru Mungu. Lakini amini hiyo kauli kwa asilimia chache sana kulingana na takwimu ambazo zinaendelea sasa hivi. Je, unaungana na takwimu hizo au hizo takwimu zinaweza kuwa si za kweli? Hebu tuambie kupitia comment hapo chini. Ni hapa hapa The Jinnaz Platform ambapo utakuwa unapata vitu mbalimbali kuanzia entertainment mpaka habari. Bana, mimi naitwa Mr. Ndeme hapa The Jinnaz kutoka The Jinnaz Platform. Mpaka wakati mwingine tena,